Kipawa kinachochewa ndani yako. Huongei na mtu, unaongea na nafsi yako, unaongea na roho yako. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinaonekana, kuna kitu kinadhihirika. Ninatamka sasa, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Kuna vipawa ambavyo vimechukuliwa na watesi, wengine wamechukuliwa vipawa na wachawi, wengine wamechukuliwa vipawa na majini, wengine wamechukuliwa vipawa kwa njia ya mapenzi, wakachukuliwa vipawa, wengine kwa njia ya utafutaji kwenye fedha, wengine walikopa fedha akachukuliwa kipawa. Ninaamuru kipawa chako kinarudi sasa. Ninaamuru kipawa chako kinaonekana sasa. Fungua kinywa chako, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Kipawa chako kikaonekane, kipawa chako kikadhihirike, kipawa chako kikatokee, iwe kwako sasa. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Kipawa, kipawa, kipawa. Omba kipawa. Sijasema uombe kwa ajili ya kupata kazi, sijasema uombe kwa ajili ya kupata mtoto, sijasema uombe kwa ajili ya kupata mume, sijasema uombe kukemea wachawi. Nasema omba kuchochea kipawa chako. Mwambie Yesu, kipawa changu kitokee, kipawa changu kitokee, kipawa changu kitokee, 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 kitokee. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Niliona kipawa kinatokea kwa huyu mama, kinatokea kipawa hicho, kipawa kinatokea. Ninaona kuinuliwa kwako, ninaona kupokea kwako, ninaona kubarikiwa kwako, ninaona kufanikiwa kwako, ninaona ushindi kwako.
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Yesu, nijaze, nijaze na roho yangu ya kuhitaji ewe Yesu, nijaze, nijaze nafsi yangu ya kuhitaji ewe Yesu, nijaze, nijaze na roho yangu ya kuhitaji ewe Yesu, nijaze, nijaze nafsi yangu
Hicho kipawa kinainuka.
Vipaji, talanta. Ndio maana unaona Yesu alitoa habari ya talanta. Zile talanta sio pesa, talanta ni vipaji. Yesu alizungumzia kuna mtu alipewa talanta hii, alikuwa na kipaji kimoja, mwingine alikuwa na vipaji viwili, mwingine alikuwa na vipaji vitano. Yesu anasema yule wa vitano akazalisha vipaji vingine tano, talanta zingine. Yule wa talanta mbili akazalisha zingine mbili. Yule wa mmoja akasema mimi na talanta hii moja, akaogopa kuitumia, akaifukia, yani akafa nayo. Yesu akasema huyu ambaye amefukia talanta yake mnyang'anyeni, kampeni yule mwenye talanta nyingi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mtaji wa binadamu wa kwanza ambao Mungu ameweka ndani ya mtu ni kipaji.
Amen.
Mtaji wa mtu wa kwanza sio pesa, ni talent, ni kipaji Yesu alichokupa. Huo ndo mtaji wa kwanza. Watu wengi huwa wanazunguka nasema naomba mtaji, natafuta mtaji. Mtaji wa kwanza ni talent, ni kipaji, kipawa, karama ambayo Yesu amekupa. Ukiwa na ile karama ni rahisi kufanikiwa kwako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuhani ana kazi kubwa mbili. Moja ya kutoa vipawa, mbili kufundisha watu nguvu ya dhabihu. Hiyo ndo kazi kubwa ya kuhani. Naweza usielewe. Labda nikupe mstari uelewe. Waebrania 8 mstari wa 3. Waebrania sura ya 8 mstari wa 3 pale nisomee. Utaona kuhani mkuu hutoa vipawa. Kwa mtu yoyote mwenye ambaye yuko kwenye huduma ya kikuhani anastahili kuwa na kipawa, anastahili kuwa na karama. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Nisomee pale.
Waebrania sura ya 8 mstari wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Kila kuhani mkuu aliwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Kwa
Ndio maana mara nyingi sana nafundisha habari ya kwamba unapokuwa kwenye maombi toa dhabihu. Na wafundisha sana habari za dhabihu, dhabihu, dhabihu. Umefunga, toa dhabihu ya maombi. Ile ni kazi ya kuhani. Na hapo kazi nyingine kuhani ni kutoa vipawa. Watu wawe na vipawa ili wasilogwe, ili mapepo yasifanye kazi, ili majini yasikae ndani ya watu.
Amen.
Lazima mtu awe na kipawa.
Amina.
Hata kama ameni yako ndogo, utatoka na kipawa leo.
Amen.
Hata kama umegoma kusema amen na kuombea kipawa chako kitokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe na kipawa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ngoja nitoe siri. Huko tani nitoe siri. Mtu yeyote aliyeamini kwamba Bwana Yesu Mungu mkuu ndio imani yake, lazima awe na kipawa.
Amina.
Nasema lazima awe na kipawa.
Amen.
Fungua kitabu cha Petro wa kwanza nikuonyeshe kitu. Huu ni mstari ambao Yesu ameutoa, sio ambao nilikuwa nimeuandika hapa. Fungua Petro wa kwanza nikuonyeshe kitu pale. Oho. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Soma pale. Hilo neno ni kubwa sana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 6. Soma. Soma, soma.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu.
Naomba kidogo ujaze sauti alafu rudia.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Sikiliza. Wewe mkono wa Mungu umewahi kuona? Mgeukie mwenzako ambaye umewahi kuona mkono wa Mungu. Biblia imesemaje pale? Nyenyekea.
Chini ya mkono wa Mungu.
Nenda kwenye mkono wa Mungu nyenyekea. Mwambie mwenzako nenda kwenye mkono wa Mungu nyenyekea.
Nyenyekea.
Wewe unafikiri kila siku unapita hapa? Kila siku unapita hapa. Kila siku unapita hapa. Unanyenyekea ya mkono wa Mungu.
Amen.
Unanyenyekea chini ya mkono wa Mungu.
Amen.
Mkono wa Mungu ulio hodari.
Amen.
Ili akukweze.
Amen.
Nyenyekeeni chini ya mkono. Na kufundisha kitu ambacho hujafundishwa. Nyenyekea chini ya mkono. Usipokubali kukaa chini ya mkono, chini ya mkono, huwezi kukwezwa, huwezi kuinuliwa. Kipawa chako, karama yako haiwezi kutokea.
Amina.
Na ikitokea inafika mahali inazima. Halo?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nimefundisha wanangu. Kuna wanangu walikuwa wana uwezo wa kuimba, wengine walikuwa na uwezo wa kucheza. Mtu anacheza kimalaika kabisa ambao hatujawahi kuona duniani hapa. Nimeona kwa macho yangu mtu anacheza mpaka unajiuliza, mtu anacheza pembezoni mwa madhabahu, yaani unaweza huyu sio huyu, yeye ni malaika. Karama na vipawa. Walivyoacha madhabahu wamebaki kopo. Huwezi ukachochea karama yako na kipawa chako bila kunyenyekea chini ya mkono wa. Umeambiwa mkono wa Mungu ni fumbo.
Amina.
Nyenyekea chini ya mkono wa baba yako wa kiroho.
Amen.
Nyenyekea chini ya mkono wake.
Amen.
Yesu akukweze.
Amina.
Yesu akuinue.
Amen.
Yesu akutendee mema.
Amen.
Ngoja niwaambie leo mtashangaa. Na wengi hawajui, afu nimalizie hapo. Jumanne nikipata nafasi nitakuelezea. Hii wiki nzima Jumanne na Alhamisi itakuwa ibada za kuchochea karama na vipawa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa kuna kitu nataka nikuambia hapo utashangaa. Wengi hapa tukisema shetani anawaza nini? Au labda nikurahisishie, dhambi za shetani ni nini? Anza kuorodhesha. Dhambi kubwa ya shetani ni kiburi, kujiinua kama Mungu. Hiyo ndo dhambi ya kwanza. Haikuwa sigara, haikuwa si nini, haikuwa yani yale yote ambayo wanadamu wanaona ni dhambi, ni dhambi ya kibinadamu, dhambi ya shetani. Dhambi inaitwa dhambi ya shetani. Ilikuwa ni kujiinua kuliko Mungu, kiburi, kwamba kwa nini awe yeye tu. Hiyo ndio inaangamiza kanisa mpaka leo. Kwa nini tu yeye ndo awe shemasi mkuu? Kwani mimi siwezi? Kwa nini yeye tu ndo awe mwimbaji? Mimi siwezi? Kwa nini yeye tu ndo awe katibu? Kwani sisi hatujui kusoma matangazo? Kwa nini yeye tu ndo awe media? Kwani si mimi sijui kompyuta? Kwa nini yeye tu awe katibu mtasi? Hata mimi naweza. Kwa nini yeye tu awe mwalimu wa watoto? Hiyo kitu ndio inawatesa watu. Amen. Unaweza usichukue nafasi ya mtu ukasimama kwa nafasi yako na Yesu akakutumia. Na Yesu akakutumia.
Amen.
Na Yesu akakutumia.
Amen.
Na Yesu akakutumia.
Amen. Amina.
Dhambi kubwa ya shetani ni mashindano na nafasi ya mtu aliye juu yake.
Ndiyo.
Full stop. Mbinguni kulikuwa na uzinzi. Mbinguni kulikuwa na ulevi. Mbinguni kulikuwa na wizi. Mbinguni kulikuwa na uovu. Uovu gani unajua ulikuwa hapo mbinguni? Kulikuwa hakuna. Ila kiburi, haitakushindana. Kwa nini yeye tu peke yake akae kwenye viti, kwenye kiti? Kwa nini yeye akae peke yake kwenye kiti? Hapo vipi? Kwa nini akae peke yake kwenye kiti? Kwa nini? Ndio maana vita yoyote, iwe ya familia, iwe ya ndugu, iwe kazini, iwe kwenye huduma, ni nafasi ya kiti. Kwa nini awe yeye nisiwe mimi? Hiyo ndo chanzo. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Angalia, kuna mtu mmoja mpaka leo, hata kama ukujua alipata waziri mkuu wa namna gani, lakini kila mtu anajua Yusufu alikuwa waziri mkuu. Si ndio tunasema hivyo kwenye Biblia?
Amina.
Yusufu alikuwa anafanya kazi gani? Yusufu alikuwa ni houseboy. Yusufu alikubali kuwa houseboy. Alikaa kwenye nyumba ya kifalme, lakini yeye alikuwa ni houseboy. Ilipofika nafasi, Yusufu akataka kupewa nafasi ambayo sio ya kwake, alikataa. Alikataa ile nafasi kwa sababu sio ya kwake. Yesu akambariki. Simamia nafasi yako, Yesu atakubariki.
Amen.
Yesu atakuinua.
Amen.
Yesu atakutendea mema.
Amen.
Yesu atakubarikia.
Amina.
Yesu atakufanikisha.
Amen.
Sikiliza nikwambie, dawa ya kuinuka kwenye vipawa na karama ni kunyenyekea. Nyenyekea. Umepata hata msiba, unaomba ruhusa, ni unyenyekevu. Umepata mchumba, unakuja kusema kwa kuhani, ni unyenyekevu. Umepata hela zako, unakuja kutoa fungu la 10, ni unyenyekevu.
Amen.
Yote ile ni kunyenyekea. Mafanikio yote ya kiroho yako kwenye unyenyekevu.
Amen.
Full stop.
Amen.
Sio zaidi ya hapo. Tena huku watu wanaonaga kama sisi tunatengeneza watu kunyenyekea. Unakwambia huku watu hawanyenyekei kama kwenye dini. Kwenye dini watu wananyenyekea. Halo.
Amen.
Siku moja nilipata nafasi nikawa namfanyia counseling mzee fulani, mkoa fulani. Namshauri, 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 namuongea naye, namwambia. Akaniambia kweli kuhani, umeniambia sahihi kama padri wangu alivyoniambia. Sema amen.
Amen.
Nikaona kumbe huyu anajua kunyenyekea, anakumbuka neno la kiongozi wake wa kiroho. Sema amen.
Amen.
Anakumbuka lile neno mpaka anafananisha. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mtu aliyejifunza kunyenyekea, Yesu anamuinua.
Amina.
Na kipawa chako na karama yako inaongezeka.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu. Hata kwenye majeshi haya, majeshi yote tu, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi sura nini, majeshi yote wako wengi wamepata vyeo mpaka nyota zimeongezeka kwa sababu tu ya kunyenyekea. Full stop. Sio kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya kunyenyekea. Akapandishwa cheo.
Amen.
Kwa sababu ya kufanya wajibu wake vizuri, akapandishwa cheo.
Amen.
Yesu akainua karama kwako.
Amen.
Ukipewa nafasi ya kuimba, imba. Sema amen.
Amen.
Ukipewa nafasi ya kuhubiri, hubiri. Simamia kile kile ulichopewa. Kuna watu wengine wanaharibikiwa kiroho kwa sababu ye kila kitu, ye mwenyewe anataka kuwa mshauri kama kuhani, anataka kuona kama kuhani, anataka kuombea kama kuhani, na anataka kuhubiri kama kuhani. Sasa wewe ulitakiwa ukae kama mimi kwanza miaka 25 kwenye huduma.
Ndio.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Yesu akujalie.
Amen.
Yesu akuinue.
Amen.